Wengine waniue mimi, lakini sitarudi nyuma, kwa sababu ninajua hata yale mambo yanakuja hapa mbele ambayo yamepangwa, but I'm ready for it.
Matamshi ya naibu wa rais William Ruto weekend iliyopita yanazidi kuwagawa wabunge walio ndani wake William Ruto na wale wanaoegemea mrengo wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga. Saa chache tu baada ya viongozi wa mrengo wa Kieleweke zaidi ya 40 kumtaka Ruto kujiuzulu, wanatangatanga 87 wamewaonya wenzao kuwa hilo halitafanyika leo, kesho ama kesho kutwa.
We feel that William Ruto must shape up or ship out. He needs time and undivided attention to pursue the only thing and ambition that makes sense to him and meaning in his life, which is to dream and campaign for his 2022 presidential whatever.
Take it from me that William Ruto is not resigning because he is not anybody's appointee. He was elected on the ballot.
Kieleweke wanadai Ruto amemkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta kwa kukosoa maafisa wa ofisi yake hadharani, na iwapo hatajiuzulu watawasilisha hoja ya kumbandua bungeni, huku wale watangatanga wanasema wako tayari kuwaonesha wenzao kivumbi.
The deputy president has blatantly disobeyed his principal, and in this regard, in our view, this constitutes gross misconduct and an act of insubordination.
From the time Uhuru was MP up to now, Ruto has not only been his loyal friend, but also a committed supporter. Anyone questioning DP Ruto's loyalty to the President Kenyatta is not only dishonest, but also evil.
Tangatanga wakikerwa kiasi kwamba wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja serikali yake na kuitisha uchaguzi upya iwapo amechoka kufanya kazi na Ruto.
Tuko tayari kwa uchaguzi. Tuko tayari serikali ivunjwe. Tuko tayari kwenda kwa debe. We enjoy 80% of the support of Kenyans. Wakimwaga ugali tunamwaga kitoweo.
Lakini Kieleweke wanasisitiza rekodi ya Ruto imejaa dosari mingi na hafai kuwa kiongozi nchini. Wadadisi wa kisiasa wanataja kuwa hoja ya kumbandua naibu rais huenda ikawa ngumu, ikizingatiwa kuwa ana wabunge wengi mno wanaunga mkono katika mabunge yote mawili. Angela Cheror, K24, Samoja.